إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، لقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika maisha tunayoyaishi ya kijamii, kama ikatokezea kukawa kuna mtu ambaye jirani zake wamemchukia, wakafika pahala wakamtenga na wakamfukuza na kumweka mbali, jamii nyingine iliyozunguka majirani hawa watataka kujua kwa nini, nini kimetokea. Na lau kama itatokea mtu pengine kazini kwake amefukuzwa, kasimamishwa kazi, akaondoshwa, wale wafanyakazi wengine waliosalia watakwenda mbio kutaka kujua kwa nini huyu bwana amefukuzwa na ameondoshwa katika kazi zake. Lakini ndugu zangu katika iman, huu ndio uhalisia na ndivyo maisha yalivyo. Lakini kuna kufukuzwa na kutengwa na kuwekwa mbali kwa namna nyingine ambako ni kukubwa zaidi, kupo katika maisha ya baadhi yetu, lakini inawezekana ikawa watu hawajui na wala hawajali. Wako baadhi ya Waislamu yartakibuna a'malan tujibu tarda wal ib'ad, wanafanya baadhi ya mambo au wako na baadhi ya sifa ambazo zinapelekea wao kufukuzwa na kutengwa. Lakini wanatengwa wapi? Lau ingelikuwa wanatengwa na jamii, fal amru hayyin, ingelikuwa ni jambo la kawaida, afadhali. Lau ingelikuwa wanatengwa na familia zao, tutasema afadhali, ina nafuu. Lau kama wanatengwa na wazazi wao, afadhali. Lakinahu at-tardu wal-ib'adu an rahmatillahi tabaraka wa taala. Kutengwa huku kwa baadhi ya Waislamu kwa baadhi ya sifa na matendo walionayo ni kutengwa na kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yartakibuna a'malan tujibu al-la'na wa huwa at-tardu wal-ib'adu an rahmatillah. Wanafanya mambo ambayo ni sababu ya kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Hivyo kwa dakika chache hizi za khutba ya Ijumaa, nimeona Ijumaa ya leo tukumbushane kunako baadhi ya watu ambao mal'unun wala ya'lamun, watu ambao wanaishi katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaishi katika matendo ambayo yanawawajibishia laana za Allah subhanahu wa ta'ala sabahan masaan wala ya'lamun. Wanaishi katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawajui na wala hawatambui. Ndugu zangu katika iman, neno laana likitajwa inawezekana usione uzito wake, lakini laana, ndugu zangu katika iman, maneno haya ambayo ni mepesi katika vinywa na ndimi za baadhi yetu wakayaona kama ni mepesi, maana yake halisi ni kufukuzwa mbali na rehma za Allah. Maana yake ni kunyimwa taufiki na kabuli katika maisha yako ya dunia. Allah anakunyima kabuli, Allah anakunyima taufiki katika mambo yako na maisha yako, lakini akhira ni adhab ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kuumiza. Ndugu zangu katika iman, inna minal ladhina yutraduna wa yub'aduna an rahmatillah, hakika miongoni mwa watu ambao wako mbali na rehma za Allah lakini inawezekana wao hawajui, alladhina yaqta'una arhamahum, ni wale watu ambao wamechagua kuishi maisha ya kukata udugu, wamekhiari kuvunja udugu wao. Wakati mwingine ni kwa sababu za kijinga, kwa sababu zisizokuwa na maana. Lakini wengine tunawasikia hasa kwa ndimi zao wanasema mimi na fulani hata Qur'ani na Sunna haiwezi kutuunganisha. Subhanallah. Lau angelielewa maana ya maneno haya, lau mtu angelielewa maana ya kukata udugu kwamba ni kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, asingelikuwa na ujasiri mtu wa kusema maneno haya. Qur'ani na Sunna haiwezi kutuunganisha, nini kitakuunganisha? Ndugu zangu katika iman, zimekuja nusus katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ndiyo muongozo wetu, kwa sababu unaposema umeamini, umemwamini Allah, maana yake umeingia mkataba wa kuishi kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia swala la udugu. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamahum. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala katika kuyafasiri maneno haya anasema, fala'allakum in tawallaytum an tanzilillah, inawezekana, bali inawezekana, ina uhakika kwamba pale mtakapokipa mgongo kitabu cha Allah, in tawallaytum an tanzilillah wa faraqtum ahkam Allah, na mkaweka mbali hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, mkaipuuza Qur'an, mkapuuza mwongozo wake na mkakaa mbali na hukumu za Qur'an, wa adbartum an Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wama jaa bihi min Allah, na mkamweka nyuma ya migongo yenu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na yale aliyokujieni nayo kutoka kwa Allah, manake mkauacha mwongozo. Kitakachotokea antufsidu fil ard, mtafanya madhambi, mtafanya yale aliyoharamisha Allah, mtafanya maasiya, watuqatti'u arhamakum, na mtafika hatua mtakata udugu wenu, mtakata ukoo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja makemeo haya, ameyataja maneno haya fi mautini dham, katika maeneo na mazingira ya kuonyesha ubaya wa watu kukata udugu wao. Maisha tunayoishi hivi sasa, wako wengi katika Waislamu wanaona familia yake ni yeye na mke wake na watoto wake basi, hajali, na pengine anatafuta sababu ndogo ndogo zisizokuwa na maana, anakata udugu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba Akamaliza kuumba kama ilivyothibiti katika sunna fima maana alhadith. Udugu au ukoo ulisimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukimtaka udhuru na wale watakaokuja kukata udugu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, je, hauridhii ni muunge atakayekuunga na ni mkate atakayekukata? Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man wasala rahimahu wasalahu Allah wa man qata'a rahimahu qata'ahu Allah. Mwenye kuunga udugu wake Allah subhanahu wa ta'ala naye atamuunga, atamtengenezea mambo yake, atamkunjulia riziki yake, atamfanyia wepesi katika mambo yake. Wa bilaks, na kinyume chake, ukikata udugu mambo yako na wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakukatia. Jichunguze. Inawezekana changamoto ulizonazo, matatizo ulionayo, mikwamo ulionayo na shida ulizonazo ni kwa sababu umekata udugu wako. Ni kwa sababu umevunja kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amara an tusal, ameamrisha kiungwe. Kuunga udugu sio khiari ndugu zangu katika imani. Kuunga udugu ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo elewa ndugu yangu katika imani kwamba miongoni mwa sababu za kupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kukata udugu wake. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, katika surati Muhammad. Allah alipotaja swala la kukata udugu anasema ulaik, watu wenye sifa hizo za kukata udugu, alladhina la'anahumullah, hawa ndio watu ambao Allah amewalaani, amewaweka mbali na rehema zake. Fa asammahum, lakini pia adhabu nyingine akawafanya ni viziwi, hawasikii haki. Ndio yule mtu ambaye akitaka watu wanakwenda mbio kutengeneza yaliyoharibika baina yake na ndugu yake, majibu yanakuwa kama hayo kwamba mimi hata Qur'ani na Sunna haiwezi kutuunganisha. Kwa nini? Kwa sababu masikio yake yamekuwa na uziwi, hawezi kusikia. Wa a'ma absarahum, na macho yao yamekuwa na upofu, anaona lakini haoni. Ataona vitu vingine lakini haki hawezi kuiona. Nas'alullah salamata wal afia. Ndugu zangu katika imani, wa min alladhina yutraduna an rahmatillah, na miongoni vile vile mwa watu ambao wanaishi katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala, wala yashurun, wala hawajui au hawatambui, alladhina yatakallamuna fi a'radil mu'minina wal mu'minat, ni watu ambao wamekuwa na utaratibu wa kuzungumza katika hishma za watu waumini, almu'minina walmu'minat, waumini wanaume na wanawake, fi majalisihim, katika maskani zao, mazungumzo yao ni kuwazungumza watu, fayarmunahum bilfuhsh. Mazungumzo yangelikuwa ni ya kawaida tungesema afadhali, lakini ni mazungumzo ya kuvunja na kuchafua heshima za watu kwa kuwatuhumu na machafu ya zinaa. Jambo hili ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa mambo ambayo yatakiwa ujue kwamba ni sababu za kupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la hishma, hishma ya mtu ndugu zangu katika iman, Uislamu umeilinda hishma ya mtu katika mambo ambayo ni ya dharura katika Uislamu, hifdhul a'rad, kuhifadhi na kulinda hishma za watu. Hili ni katika mambo ya dharura katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanawatuhumu na kuwasingizia wanawake ambao muhsanat, wamejihifadhi na machafu, wamejiweka mbali na machafu ya zinaa, alghafilati, tena wameghafilika na mambo hayo, hawayajui kabisa, almu'minat, wenye sifa ya iman, watu ikawa wanawatuhumu na machafu ya zinaa. Allah anasema lu'inu, watu hawa wamestahiki laana za Allah subhana, maana yake wamewekwa mbali na rehma za Allah, wamenyimwa taufiki na hidayah. Lu'inu fi dunya wal akhirah.
Allah anasema walahum adhabun adhim, watu hawa watakuwa na adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawakumbusha yatakayojiri na matukio yatakavyokuwa siku ya kiyama. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, wakumbuke siku ambayo ndimi zao hizo wanazozinyosha wakiwazushia watu zitakuja kuwatolea ushahidi. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambayo siku ya kiyama ndimi zao, mikono yao, miguu yao, viungo vyao vitawatolea ushahidi kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Yauma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Siku hiyo ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa malipo yao stahiki na malipo ya adhabu, na watafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa haki, ni mkweli katika ahadi zake, na ahadi zake zinaonekana waziwazi. Chukua tahadhari ndugu yangu katika imani. Kama kuna vitu katika viungo vya mwanadamu vinahitaji kuzuiliwa na kudhibitiwa, jitahidi kudhibiti ulimi wako. Pale ambapo hapana sababu ya kuzungumza, nyamaza. Kama kuzungumza, wanasema wasemaji, idha kana alkalamu min dhahabin, idha kana alkalamu, ikiwa mtu kuzungumza kuna thamani, kwamba mtu kusema maneno yana thamani kama fedha, basi kunyamaza kuna thamani kama dhahabu au zaidi yake. Ihfadh lisanaka Abdullah, linda na uchunge ulimi wako mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ulimi utautumia kumsema mtu, kumvunjia heshima, lakini siku ya kiyama ulimi huu huu utakuja kukutolea ushahidi. Ikhwata al-iman, hili ni jambo la pili katika mambo ambayo yanamsababishia mtu kuishi katika laana za Allah. Na wallahi ndugu zangu katika iman, yatazameni maisha yetu, tuvitathmini vikao vyetu na maskani zetu tunapokuwa tumekaa. Yapime mazungumzo yetu yakoje. Sehemu kubwa ni kusemana, sehemu kubwa ni kuwasema watu. Lakini katika masala ya zinaa, katika mambo ambayo napenda ni yatanabaishe, swala la uzinifu ni jambo baya, ni kirusi katika jamii. Lakini angalia namna gani sheria ya Uislamu imeliwekea mambo mazito sana. Swala la kuthibitisha zinaa kwamba fulani ni mzinifu sio jambo la mchezo. Ili ithibitike swala la zinaa kwamba mtu amezini, hata yashhada arba'u shuhud, mpaka washuhudie mashahidi wanne wote waone. Si masala umemuona anazungumza na mwanamke au anazungumza na mwanaume, si masala niliwakuta wamesimama, si masala niliwaona wakiingia pahala fulani, sio hayo. Bali katika sheria ya Uislamu mtu anapoleta taarifa kama hizi anaadhibiwa bakora 80. Haitoshi, inakuwa mtu huyu ushahidi wake haukubaliki abadan. Haitoshi, inakuwa mtu huyu anazingatiwa katika jamii ni fasik, mtu mwovu. Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka yote haya ni kulinda heshima za watu katika mujtama. Lakini leo hii imekuwa fulani na fulani, fulani anakwenda na fulani fulani, yani mtu anazungumza, lau kama utamuuliza umeona, mimi nimesikia tu. Umeona, mimi nimeambiwa tu na fulani. Umeona, watu wote wanajua wameona. Wala sio kazi yako. Lakini lau kama watu wataamua kukufuatilia na wewe ya kwako, fakulluka uyubun walinnasi alsun, wewe ni aibu mtupu. Nani amesalimika na uyubu? Lakini na watu wana ndimi, kama wataamua kunyosha ndimi zao kwa upande wako, utachafuka, utakuwa huna pahala pa kutokea katika jamii. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja miongoni mwetu aitazame nafsi yake, aihesabu nafsi yake, aihesabu kabla ya kuhesabiwa, na ajipime kama atakuwa salama mbele ya Allah. Muda unaotumia kuwasema watu na kuwajadili watu, lau ungeliutumia kuihesabu nafsi yako na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, pengine ungelikuwa pahala ambapo ni salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minal ladhina yataqallabuna fil la'n, na miongoni mwa watu ambao wanaishi katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hawajui au hawajali.
Jaa fil hadith alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah. Katika jumla ya mambo ambayo yapo katika mujtamaa na ni katika mambo yanasababisha watu kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ni swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu kupitia ibada ya kuchinja. Alladhina yadhbahuna lighairi Allah, wale wanaochinja kwa kujikurubisha kwa majini, kwa mizimu na masanamu na makaburi na vitu mfano wa hivyo. Jambo hili ni shirki. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah amemlaani kila atakayechinja si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuchinja ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kwa hiyo kabla hujachinja zingatia ni kwa sababu gani unachinja. Kumwaga damu ya mnyama ni ibada yutaqarrabu biha ila Allah, ni ibada ambayo mtu anajikurubisha kwayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ninyi ni mashahidi, kwa sababu tunaishi katika mujtamaa huu, yanayofanyika yanajulikana. Watu wanachinja kwa ajili ya matambiko, watu wanachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa majini na mashayatin na mizimu na vitu mbalimbali kama hivi. Lakini mtu anafanya hayo, anaswali, anafunga na anajipa matumaini kwamba ana salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutengeneze akida zetu, turejee katika Qur'ani kikamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuingie katika sheria za Uislamu zote. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa, enyi mliomwamini Allah, ingieni wazima wazima katika sheria za Allah zote. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha wa ba'd. Ikhwata al-iman, usikum kama usi nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, mambo haya tunayoyazungumza ni machache katika mengi yanayogusa maisha yetu ya kila siku. Yawezekana ni mambo ambayo kwa sababu tumeyazoea tunaishi nayo, ikawa hatujui kama ni mambo hatari, ikawa hatujui kama ni mambo yanasababisha matatizo katika maisha yetu. Wa min suwarin ukhra min al-la'n, na miongoni mwa sura zingine na mambo mengine ambayo ni sababu za laana ambayo wanaishi nayo wengi katika Waislamu, na hasa hasa jambo hili limekumba taifatun kathiratun minashabab. Wengi katika vijana wetu leo hii wamekumbwa na tatizo hili, lakini kwa sababu pengine halizungumziwi na kukemewa, limekuwa linaonekana ni la kawaida, ni fashion, na jamii imefika pahala yamezoeleka. Kwa hiyo pengine hata wale wenye kuyakemea wanakuwa ni wachache. Tashabbuhu rijali bin nisa, swala la vijana kujifananisha na wanawake. Tashabbuhu rijali bin nisa fil libasi wal harakati wal aswat wa fi kathirin min al hayati wal umur. Tabia ya kujifananisha na kuiga desturi na mambo ambayo si katika akhlaqi rujula, si katika tabia za mtu ambaye ni mwanamme. Jambo hili ndugu zangu katika imani ni jambo hatari katika zama zetu hizi. Inasikitisha, wengi katika auliyaul umur, wasimamizi, wazazi, walezi, inawezekana baba anamuona kijana wake anavaa bangiri, anavaa hereni, anavaa mkufu, ni kijana, Anavaa nguo zinakwenda kama zinaenda kudondoka, lakini nguo hizi ukizitazama ni nguo za kike, nyingine zinavaliwa na vijana. Alafu baba anaona kawaida. Mtoto huyu anatoka katika nyumba ya Muislamu, baba anasali swala tano, lakini anachukulia kawaida. Na pengine akiambiwa anasema ndio fashion za vijana siku hizi, utafanyaje bwana? Amesahau mzazi kwamba jambo hili linaingiza laana katika nyumba yake, waliyadhu billah. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam fima akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa walmutashabbihatu min an-nisa'i bir-rijal. Mtume sallallahu alayhi wasallama amewalaani. Mtume anasema Allah tabaraka wa taala amewalaani wanaume wenye kujishabihisha na wanawake, kadhalika wanawake wenye kujishabihisha na wanaume. Tashabbuh, kujifananisha katika mavazi, kujifananisha katika tabia, kujifananisha katika staili mbalimbali za maisha. Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba kila jinsia kwa namna yake na ana hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ajabu sana ndugu zangu katika imani, kufika pahala mtu akamili na akawa anatamani hali ya mwingine. Ni kwenda kinyume na fitra, ni kwenda kinyume na maumbile. Lakini sisi tuna muongozo ndugu zangu katika imani. Lakini ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda mbali zaidi mpaka amehadid, akaainisha katika mavazi. Pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira anasema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam la'ana ar-rajula yalbisu libsata al-mar'a wal mar'atu talbasu libsata ar-rajul. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani mwanamme mwenye kuvaa mavazi ya kike na amemlaani mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume. Leo hii ninyi ni mashahidi. Inawezekana katika familia baba kavaa suruali, mama kavaa suruali, na binti kavaa suruali, na kaka naye kavaa suruali. Haijulikani nani ni nani na nani ni nani. Lau ingelikuwa pengine ndani tungesema unajua yuko na maharim zake, unajua ni ndani, unajua pengine ni mavazi yanafanana. Wanatoka nje, anatembea barabarani kana kwamba sisi hatuna maadili. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, haya ni machache katika mengi, lakini wito wangu ndugu zangu katika imani, lau kama mtu anataka kuiga, basi wa kuigwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah. Ninyi Waislamu kwa mtume wa Allah mna kiigizo chema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam daima akipanda mimbar, bali katika khitabu zake zote akizungumza alikuwa anasema khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, muongozo ulio bora ni muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, turejee katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, turejee katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, tujitahidi kukhafifisha na kuziepuka sababu za kupata laana za Allah, ili Allah atupe taufiki katika maisha yetu, Allah atupe taufiki katika familia zetu, turudi katika zile akhlaqi za Kiislamu. Wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت تواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.